الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله: باب احتمال الأذى. Leo tunaanza na mlango wa 76 kisha tuingie kwenye mlango wa 77, maana mlango huu ni mfupi mno, una hadithi moja pekee. Kwa hiyo insha Allah taala tutasoma milango miwili, wa kwanza ukiwa ni wa 76 babu ihtimali al-adha, kisha tutaingia kwenye mlango wa 77 insha Allah. Babu ihtimali al-adha, mlango unaozungumzia kuvumilia udhia, kuvumilia maudhi. Ihtimali al-adha huwa sabru ala al-adha, mlango unaozungumzia kuvumilia maudhi, ikiwa ni pamoja na maudhi ambayo mtu anayapata kwenye da'wa, maudhi anayoyapata katika maisha yake ya kawaida ya kutafuta riziki kila siku, maudhi anayoyapata kutoka kwa ndugu zake na aina mbalimbali za maudhi. Uislamu unaelekeza tuwe wavumilivu na tuwe na subra. Qala Allahu Ta'ala: والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. وقال تعالى: ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. Aya hizi mbili si mara ya kwanza kurudiwa au kutajwa, zimetajwa katika milango ya hivi karibuni. Kwa hiyo tuzifasiri nazo kwa mukhtasar katika mlango wa kukumbushana. Walkadhimina alghaidh, na watu wa kheri wacha Mungu wanaotarajiwa kuingia peponi, katika sifa zao ni pamoja na kuzuia hasira. Walkadhimina alghaidh yahbisuna nufusahum an muradi alghaidh min alintiqam, wanazizuia nafsi zao, hawaendeshwi na hasira zao katika kulipiza visasi. Walafina anil nas, lakini kadhalika ni wenye kusamehe watu. Walafu huwa tarku almuakhadha, afu maana yake ni kuacha kulipiza. Kwa hiyo watu wa kheri wanasamehe. Wallahu yuhibbu almuhsinin, na Allah anawapenda wenye kufanya wema na hisani. Ashahid fi alaya walkadhimin alghaidh, na wale wenye kuzuia hasira zao, bimaana wanakerwa lakini wanazuia hasira zao, wanasubiri juu ya adha wanazoudhiwa. ففي الآية إيماء إلى أن من كان متصفا بهذه الصفات فهو من المحسنين. Aya inaashiria kwamba atakayesifika na sifa hizi anaingia katika wale waliowema wanaotenda wema, kadhmul ghaidh wal afu anin nas, pamoja na sifa zilizotangulia. Waqala ta'ala: wala man sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmi al-umur. Wala man sabara ala al-idha, na kwa yule atakayekuwa na subra juu ya udhiwa, udhia anaoudhiwa, kero anazokerwa. Wa ghafara ay wasafaha amman adhahu, na akasamehe, akamsamehe yule ambaye anamuudhi, anivumilia alafu akasamehe, kumsamehe yule aliyemuudhi. Inna dhalika la min azmi al-umur, hakika kufanya hivyo ni katika mambo yaliyoazimiwa na sheria, ay al-ma'mur biha shar'an, al-ma'mur biha shar'an ni katika mambo yaliyoamrishwa kisheria, yaliyoazimiwa, yani yameamrishwa yakapitishwa kwa nguvu. Qala wa fil babi al-hadith as-sabiqa fil babi qablahu, na kuna hadithi zinazohusiana na mlango huu na maudhui hii ambazo zimetangulia katika milango iliyopita kabla ya mlango huu. Kwa hiyo hapa akaikhitari hadithi moja ambayo nayo pia tulishaisoma hapo awali, Kwa hiyo pia ni marudio.
قال وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال يا رسول الله إن لي قرابة أصلهم ويقطعوني وأحسن إليهم ويسيئون إلي وأحلم عنهم ويجهلون علي، فقال لئن كنت كما قلت فكأنما تسفهم المل ولا يزال معك من الله تعالى ظهير عليهم ما دمت على ذلك. رواه مسلم. قال وقد سبق شرحه في باب صلة الأرحام. Hadithi amepokea al-Imam Muslim min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, na Sheikh anaeleza kwamba hadithi hii ilishatangulia sherehe yake na maelezo yake katika mlango wa silatul arham. Kwa hiyo si ngeni hadithi hii kwetu. Kwa hiyo nayo tuiparaze kwa mukhtasar. Anasimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba mtu mmoja alisema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inna li qaraba, mimi nina ndugu jamaa zangu wa karibu, asiluhum wa yaqta'uni, kila ninapowaunga wao wananikata, ninapojaribu kuwa nao kuunganisha udugu baina yangu na wao, wao wanajitahidi kuvunja yale mahusiano. Wa uhsinu ilaihim wa yusiuna ilayya, na wafanyia wema wao wananifanyia ubaya. Hawalipi angalau wema kwa wema, bali kila ninapojitahidi kuwafanyia wema wao wanachonifanyia na kunilipa ni ubaya. Wa ahlum anhum wa yajhaluna alayya, na kuwa na busara nao, siwafanyii mambo ya kipumbavu. Wayajhaluna alayya, lakini wao wananifanyia mambo ya kipumbavu, mambo ya kijahili, ya kijinga. Mimi kwao nakuwa mpole, mtaratibu, mwenye busara, lakini wao wanakuwa kinyume na hapo. Faqala, akasema alayhi salatu wassalam, la in kunta kama qulta, ikiwa ulivyosema ndivyo ulivyo, fakaannama tusifuhumul mal, ni kama vile tabu unayowaachia na kuwapa ni kama vile unawalisha majivu ya moto. Yani wewe unaendelea kupata kheri na wao wanaendelea kupata madhambi, na wewe endelea kufanya hayo mema unayoyafanya, hata kama wao wanakulipa kinyume, lakini wewe uko upande mzuri na wao wanaendelea kupata tabu. Wala yazalu ma'aka min Allah ta'ala dhahirun ay mu'inun alayhim ma dumta ala dhalika, na utaendelea kupata msaada kwa Allah madamu unaendelea kudumu na hali hiyo. Hadithi hii munasaba wake na silatul arham ni mkubwa zaidi, lakini kadhalika kuna kipengele cha ihtimalul adha. Huyu bwana jinsi alivyokuwa anavumilia, anafanya wema, wao wanamfanyia uovu, anajaribu kuwa nao karibu, wao wanajaribu kumtenga na kumweka mbali zaidi, lakini Mtume alimuhimiza aendelee kufanya hivyo, bi maana avumilie, aendelee kufanya kheri hata kama wanaendelea kumkera. Kwa hiyo hali aliyokuwa nayo huyu bwana, ambayo pia amehimizwa na Mtume alayhi salatu wassalam aendelee nayo, ndiyo munasaba wa hadithi hii na mlango huu ihtimadul adha. Lakini kadhalika katika faida tunazozipata fi hadha alhadith, alhaddu ala sabri ala alidhai khususan min alaqarib. Hadithi inahimiza juu ya kuvumilia kero na udhia, hasa au hasa hasa wanasema Waswahili, wakiwa wale wanaokukera ni jamaa zako wa karibu. Hadithi hii hasa inahimiza kipengele hicho. Wa anna man kana kadhalika aanahu almaula subhanahu wa ta'ala, na yule ambaye atakuwa hivyo Allah azza wa jalla anampa msaada, anamuini. Yule ambaye atakuwa anavumilia juu ya kero za ndugu aendelee kuwafanyia khairi na avumilie, Allah azza wa jalla atakuwa pamoja naye. Hakika kero unazofanyiwa na jamaa yako ni nzito zaidi kuliko kero unayokerwa na mtu wa mbali. Wa dhulmu dhawi alqurba ashaddu ghadadatan ala arrajuli min waqi alhusam almuhannadi, alisema mshairi. Na dhulma unayofanyiwa na mtu wako wa karibu ina ukakasi mno kuliko jeraha utakalotiwa na panga. Yani mtu wako wa karibu ambaye ulitaraji atakuwa nguzo yako, atakuwa msaada kwako, atakutetea, lakini leo ndo anakuja kudhulumu. Hakika dhulma hii inauma, bimaana ni dhulma kubwa. Hivyo hata subra kwenye dhulma hiyo nayo ni ibada kubwa na malipo yake ni makubwa mbele ya Allah azza wa jalla. Umemalizika mlango wa 76, tuingie kwenye mlango wa baada yake.
قال باب الغضب إذا انتهكت حرمات الشرع والانتصار لدين الله. باب الغضب إذا انتهكت حرمات الشرع والانتصار لدين الله. Huu ni mlango wa 77 unaozungumzia kukasirika pale inapokeukwa mipaka ya sheria na kukasirika kwa ajili ya kuinusuru na kuitetea dini ya Allah. Idha intuhikat hurumatu shar'i, pale inapovunjwa mipaka ya sheria, watu wanapochupa mipaka, kukasirika wakati huu hakika ni hasira za kheri, eh? Walintisaru lidini llah, na kukasirika kwa ajili ya kuinusuru na kuitetea dini ya Allah. Wanachuoni wameigawa ghadhab, kukasirika, wamekugawa katika mafungu matatu. Fungu la kwanza wanasema alghadhabu almahmud, hasira zile zinazofaa. Hasira zinazofaa na zinazopendeza ni zipi? Ni pale inapovunjwa mipaka na sheria za Allah, mtu akikasirika wakati huo kwa ajili ya Allah, hasira zake hizi ni za kheri, eh? Inaitwa alghadab almahmud. Na Mtume alayhi salatu wasalam kana yaghdabu hadha alghadab, alikuwa anakasirika hasira za namna hii, dini ya Allah inapokosewa, mipaka ya Allah inapovukwa, alikuwa anakasirika mpaka sura yake inambadilika, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani pale inapochezewa dini na watu wakataka kwenda kinyume na dini, Mtume alikuwa anakasirika. Wa nahnu naqra fi alquran kwamba Nabiyullah Musa kadhalika alipokwenda kukutana na Allah azza wa jalla, huku Banu Israili wakaanza kuabudu ndama. Faraja Musa ila qaumihi ghadbana asifa, ghadban yani amerudi akiwa amekasirika. Nini kilichomkasirisha? Ni watu wake kutoka kwenye mstari wa sawa, kuacha kumwabudu Allah, wakaingia katika kuabudu viumbe, masanamu, mandama na vitu mfano wake. Wakadhalika mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam, kuna mifano mingi ambapo alikasirika pale dini ya Allah ilipokosewa na watu wakawa wanakwenda kinyume. Siku moja aliwaona masahaba zake wanajadiliana kuhusiana na qadar, na mlango wa qadar ni mlango hatari, maarifa yakiwa madogo ni rahisi zaidi kuteleza. Akakasirika alayhi salatu wassalam mpaka uso wake ukavimba, akasema abi hadha umirtum au lihadha khuliqtum tadribuna alqur'ana ba'dahu bi ba'd bihadha halaka man kana qablakum. Kwa hiyo alikasirika alayhi salatu wassalam. Hiyo inaitwa alghadabu almahmud, hasira yenye kupendeza, hasira nzuri. Aina ya pili ya hasira ni alghadabu almadhmum, hasira mbaya, haitakiwi. Ni hasira gani? Ni mtu kukasirika katika mambo ambayo yalitakiwa yamfurahishe, hasa yale yanayohusiana na dini. Kuna mtu akiona dini ya Allah inasonga mbele ndio kitu kinachomkera, akiona watu wanalingania sunna ndio kitu kinachomkera, akimwona mwanamke kavaa niqabu anakereka, anakasirika, akimwona mtu kavaa kanzu kakasirika. Hii inaitwa alghadab almadhmum, yani kukasirika pale dini ya Allah inapofanyiwa kazi. Hasira hii huenda ikawa ni sababu ya mtu kupata madhambi kabisa. Aina ya tatu ya hasira wanasema alghadabu almubah, ni ile hasira inayofaa, hasira ya halali. Hasira ya halali ni ile hasira ya kawaida, mtu amekuvunjia adabu unakasirika, alaysa kadhalika. Mtu amekuvunjia heshima unakasirika, yako wewe tu mwenyewe binafsi. Kwa hiyo anasema hii ni alghadabu almubah. Maelekezo kwenye alghadabu almubah ni hadithi iliyopita, laysa shadidu bisur'a wa innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab. Ni alghadabu almubah, sababu alghadabu almahmud unatakiwa uchukue hatua. Dini ya Allah inakosewa unazuia biqadri alhaja, lakini ikiwa unaikosewa ni wewe mwenyewe ni halali yako kukasirika, lakini ihtimalul adha inahitajika. Kwa hiyo madamu mlango uliopita amezungumzia ihtimalul adha, hii ni kama vile inaingia kwenye alghadabul mubah, unatakiwa kuwa mvumilivu. Akaizungumzia aina ya kwanza ya ghadab, alghadab almahmud, na hapo unatakiwa uchukue hatua. Inapokosewa dini ya Allah unakasirika, lakini kile unachoweza kufanya kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah unatakiwa ukifanye.
Qala Allahu ta'ala dhalika man yu'azzim hurumati llahi fahuwa khairun lahu 'inda rabbih. Wa qala ta'ala in tansuru llaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Wa fil babi hadithu Aisha as-sabiq fi babil afwi. Tayib. Sheikh ametanguliza aya mbili pekee. Ya kwanza maneno ya Allah, dhalika man yu'azzim hurumati llahi fahuwa khairun lahu 'inda rabbih. Maana yake al-hurma ni kile kitu ambacho umewajibishwa kukifanya na ikaharamishwa kuzembea. Ni kama vile nembo za dini, mambo ambayo Allah kayapa heshima na kawajibisha tuyafanye. Hata mambo ya haramu imewajibishwa pia kuyaacha, ndio maana yakaitwa ya haram. Kwa hiyo katika taadhimi alhurumat ni pamoja na kuyaepuka ya haramu na kuyafanya yale ya halali. Hivyo wanafasiri baadhi ya wanachuoni, dhalika man yu'azzim hurumati llahi fahuwa khairun lahu 'inda rabbih, ay man yajtanibu ma'asi llahi wa maharimihi falahu ala dhalika khairun kathir, yule ambaye atajiepusha na maasi ya Allah na yale yaliyoharamishwa na Allah, hakika huyo atapata khairi kubwa wa thawabu jazil, na thawabu nyingi. Alimamu Laythi alayhi rahmatullahi ta'ala anasema hurumatullahi ma la yahillu intihakuha. Hurumati ni yale mambo ambayo hatutakiwi kuyafanya kwa mipaka tuliyowekewa na Allah azza wa jalla. Hivyo basi, dhalika waman yu'azzim hurumati llah, hakika yule ambaye atatukuza yale yaliyoharamishwa na Allah, fahuwa khairun lahu inda rabbih, itakuwa ni kheri kwake mbele ya Mola wake, atapata thawabu na malipo makubwa. Waqala ta'ala in tansuru llaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, kimnusuru Allah, Allah atakunusuruni na atakupeni, ataithibitisheni miguu yenu inda sirat. In tansuru llaha, mkimnusuru Allah, hii inakuwa ni kwa kuinusuru dini yake. Wa illa Allah azza wa jalla hahitaji nusra ya mja wake, labda kwa udhaifu alionao, lakini almuradu bidhalika kumnusuru Allah ni kuinusuru dini ya Allah azza wa jalla. Qala fi albabi hadithu Aisha sabiq fi bab alafwi, lakini katika hadithi zinazohusiana na mlango huu ni hadithi ya Bi Aisha. Hadithi ya Bi Aisha ni hadithi ya 643. Ameashiria hapa ma daraba Rasulullah shay'an qattun biyadihi wala imra'atan wala khadima illa an yujahida fi sabilillah wama nila minhu shay'un qattun fayantaqima min sahibi illa an yuntahaka shay'un min maharimillahi ta'ala fayantaqima lillahi ta'ala. Hapa anaiashiria hadithi hii ya Bi Aisha ambayo tumeisoma na tumesha ifasiri, maana ilikuja katika mlango wa 75 babul afwi wal i'rad 'anil jahilin. Ama hadithi ambazo amezitaja chini ya mlango huu ni kama zifuatavyo. Qala an Abi Mas'ud Uqbah ibn Amr al-Badri radiyallahu anhu qala جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال إني لا أتأخر عن صلاة الصبح من أجل فلان مما يطيل بنا، فما رأيت النبي غضب في موعظة قط أشد مما غضب يومئذ، فقال يا أيها الناس إن منكم منفرين، فأيكم أما الناس فليوجز، فإن من ورائه الكبير والصغير وذا الحاجة. متفق عليه. حديث هذا بكي الإمام البخاري كذلك المسلم في صحيحيهما من حديث أبي مسعود عقبة ابن عمرو البدري رضي الله عنه أنا سيما أبو مسعود جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم، alikuja bwana mmoja kwa mtume alayhi salatu wassalam. Ehe, anataka nini? Faqal, akasema inni la ataakharu an salati subhi, ewe mtume wa Allah, mimi nachelewa kwa maksudi, najichelewesha yani kwa maksudi kuwahi kwenye swala ya asubuhi, min ajli fulanin, kwa ajili ya imamu fulani, mimma yutilu bina, kwa jinsi anavyorefusha sala. Kwa hiyo mimi nachelewa kwa maksudi, sifikiria hata kuwahi takbiratul ihram, maana akiswalisha imamu fulani rakaa ya kwanza mnaweza mkala suratul Baqara nzima.
Kwa hiyo inachelewa kwa makusudi. Qala fama raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ghadiba fi maw'idhatin qattu ashadda mimma ghadiba yawma idhin. Anasema Abu Mas'ud Uqba, sijawahi kumuona Mtume alayhi salatu wasallam amekasirika katika mawaidha aliyowahi kuyatoa kushinda hasira alizokuwa nazo siku hiyo. Mtume alikasirika. Faqala, akasema ya ayuha nnas, akawahutubia watu akawaambia, enyi watu, inna minkum munafirin, hakika wapo miongoni mwenu wanaowatimua watu, wanaowachukiza watu katika ibada. Fa ayyukum amma nnas, yoyote miongoni mwenu atakayewaswalisha watu, falyujiz, afupishe katika swala, akiwa imamu afupishe. Fa inna min waraihi alkabira was-saghira wa dhal haja, kwani nyuma yake katika maamuma anaowaswalisha wapo watu wazima, watoto wadogo na wengine wenye haja mbalimbali, wagonjwa, watu wana dharura zao mbalimbali. Mtu anaingia kuswali ili awahi ratiba zake, zikana msikiti uko barabarani, kuna wasafiri wamepata tu dakika 10 kwenye basi. Kwa hiyo unaposwalisha angalia hali za watu huku nyuma yako, na swala ikiwa ndefu watu watakukimbia. Tayib, hadithi hii ina faida kadhaa kwa mukhtasar. Miongoni mwa faida, jawazul ghadab fi at-ta'limi lilmaslaha idha lam yatarattab ala dhalika mafsada. Hakuna ubaya wa kukasirika hata kwenye kufundisha, ukawafundisha watu kwa kuwakemea, kama hilo litakuwa linalipa, kama alivyofanya Mtume alayhi salatu wasallam, alikasirika akatoa maelekezo. Na kuna maelekezo mengine lazima uwe na hasira ndio yataeleweka. Ukiwa na hali ya kawaida watu wanahisi hujasema. Kwa hiyo la basa kukasirika, kuonyesha hasira katika kutoa maelekezo na mafundisho, maadamu hakuna kitakachoharibika. Aidan katika faida, istihbabu at-takhfif ma'a al-itmam, inapendeza kuipunguza swala, lakini iswaliwe swala iliyokamilika. Ha? Walaysa fihi hujja linnaqarin, lakini hapa hakuna hoja kwa wale wanaodonoa kwenye swala zao. Yani kuna mtu inakimiwa hapa swala ya dhuhuri, Allahu akbar, Allahu akbar, unatawadha hapo, unatawadha tu, sio kwamba unaanzia uani, unatawadha. Ukiingia unamkuta yuko kwenye tahiyatu ya mwisho, yani kama vile anaswalisha swala ya vita. Pap, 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 assalamu alaikum wa rahmatullah. Na watu wanapendaga maimamu wa staili hiyo, lakini wanaochelewa hawapendi hao maimamu. Wanaowahi jamaa wapo ambao wala fulani bana, mashallah, utafikiri uko Iraki vile. Kwa hiyo hadithi hii haielekezi hivyo, unatakiwa kweli ufupishe sala, lakini pia usiharibu swala. At-takhfifu anasema amrun nisbiyun raji'un ila fi'li an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Kupunguza huku tunayetakiwa kujifunza kwake nani? Ni Mtume alayhi salatu wasallam. Yeye alikuwa anaswalije? Mtume mara nyingine alikuwa akiswalisha hata swala za mchana, adhuhuri, alasiri, ana rukuu. Mtu anatoka Baqi' anakuja anatawadha, anaingia msikitini, anamkuta Mtume karukuu. Japo halikuwa ni jambo la kudumu, lakini swala yake ilikuwa ni swala yenye akili, sababu unaposimama unazungumza na Allah azza wa jalla. Hivyo usirefushe ukawachosha watu, wala usipunguze swala ukaswali swala batili. Sawa sawa, wastani labda sisi tunavyoswali hapa swala ya alfajiri, kuna mtu anaiona eti nzito ndefu, wakati inawezekana imamu anasoma raka ya kwanza, nafikiri karatasi mbili, sijui mnasomaje kiasi gani, au kurasa tatu takriban, Wajhu wajhani thalathatu awjuh, raka ya kwanza, raka ya pili labda peji moja, yani miqdarun la ba'sa bihi. Inawezekana mtu anaiona nzito na akastadili na hii hadithi, Mtume akasema mpunguze hii hapa ilipofika, jamani, ikipunguzwa zaidi hapa tena itakuwa matatizo. Alaysa kadhalika? Kuna watu tunaona mfano salatul fajri kila siku kawaida yao, qul ya ayyuhal kafiruna lam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Hakuna ubaya, lakini isiwe hoja yetu ndio hii hadithi, Mtume akasema tupunguze. Lakini Mtume pia jinsi alivyokuwa anaswalisha sala yake ilikuwa ina akili. Mara nyingine mpaka salatul maghrib anasoma watur, anaimaliza kwenye rakai moja. Salatul maghrib watur wa kitabin mastur fi raqin manshur wal baitil ma'mur ila akhiriha. Hapa ukipiga wanajmi idha hawa kwenye salatul maghribi, ukimaliza tunakaa kikao, sasa teacher huyu dogo vipi? Angalia basi, mcheleweshe hata baada ya mwezi ndio umpe zamu ya kuswalisha. Wakati kumbe ni vitu vya kawaida tu.
Taban maelekezo ya Mtume hapo jinsi alivyokuwa anasali, mara nyingi alikuwa anapenda qisaru al-mufassal, labda kuanzia washamsi wa duhaha kuja hivi, zilikuwa ndio sura anazosoma mara nyingi kwenye swala za labda maghrib, isha. Lakini mara nyingine pia alikuwa anasoma vipande vinavyoeleweka. Kwa hiyo imamu anatakiwa kuwa baina dhalika. Wewe sio kila siku tu qul huwallahu, bali mara nyingine unapiga hivi unapiga hivi, pamoja na kuangalia hali za wale waliopo nyuma yako. Kwa hiyo usirefushe ukatuchosha, wala usipunguze ukatuharibia swala. Na hiyo iliyotokea kwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim kwamba mtu anarefusha, ilikuwa ni kurefusha kweli. Na ilishawahi kutokea siku moja, nafikiri Muadh kama sijasahau, alikuwa anaswali na Mtume, alafu anarudi kwenye watu wake anaenda kuwaswalisha. Kuna dogo mmoja alitoka kwenye swala, yani swala imekuwa ndefu mpaka mtu mmoja akasusa, akatoka kwenye swala akapiga raka zake, alafu huyo akawaachia jamaa yao. Watu wakasema huyu mnafiki taenda kwa Mtume, anaachaje swala ya jamaa? Kesi ilipopelekwa yule bwana akasema huyu karefusha bana swala ndefu, anaswali na wewe ya kawaida, alafu anakuja kutukomoa sisi huku, mimi nikatoka. Kwa nini mwafanyaje kwenye swala mpaka za kwenu zinakuwa ndefu? Yule bwana alipoulizwa akasema mimi nasoma tu suratul Fatiha. Bwana Mtume akasema na sisi pia tuko humo humo. Kisha akahutubia hotuba mfano wa hii. Wanasema wanachuoni hicho alichokuwa anaswalisha Muadhi kilikuwa ni kipande cha maana kweli. Sidhani kama zama hizi zinakuwepo kama hizi. Tuliwahi kupigwa hapa siku moja na imamu mmoja, simkumbuki, swala ya alfajiri. Raka ya kwanza nafikiri tuligongwa kama nusu juzuu hivi. Sijui kama ile siku haijaisha juzuu moja kwenye swala ya alfajiri. Nikana imamu alikuwa na hasira zake, Allahu aalam. Lakini ala kulli hal, yani swala inatakiwa kuwa isiwe fupi ikawa batili, wala isiwe ndefu ikawachosha watu. Na Mtume alayhi salatu wasalam mara nyingine alikuwa anaipunguza swala kwa dharura zinazojitokeza ndani ya swala. Aliwahi kuswalisha akasikia sauti ya mtoto analia, akaipunguza swala. Lakini kupunguza ni kule kule ambako swala inabaki kuwa ni swala yenye akili, si swala ya kudonoa. Kwa hiyo wadonoaji hakuna kinachowatetea kwenye hadithi hii. Wadonoaji wale Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar. Yani kabla hujasujudu yeye ameshakuja kwenye kikao cha baina ya sijida mbili. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wakati unainuka kutoka kwenye sijida huku juu unakutana wala dhalin. Yani zaidi ya mazoezi ya viungo. Qala wa an Aisha radhiyallahu anha qalat qadima Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam min safarin وقد سترت سهوة لي بقرام فيه تماثيل فلما رآه رسول الله صلى الله عليه وسلم هتكه وتلون وجهه وقال يا عائشة أشد الناس عذابا عند الله يوم القيامة الذين يضاهون بخلق الله. متفق عليه. قوله السهوة كالصفة تكون بين يدي البيت، والقرام بكسر القاف ستر رقيق، وهتكه أي أفسد الصورة التي فيه. Ni hadithi ya pili katika mlango, sawa na hadithi ya 649 au 650. Hadithi inasimuliwa na Bi Aisha radhiallahu anha, anasema alikuja Mtume alayhi salatu wasalam kutoka safarini, amerudi kwake, anatoka safarini sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qalat waqad satartu sahwatan li biqiramin fihi tamathil, na ile hali nimestiri varanda yangu, wanasema chumba, lakini sahwa ni kana baraza iliyopo mbele ya nyumba hivi. Nimeweka kwenye hiyo sahwa qiram. Qiram ni pazia jepesi. Nimeweka pazia jepesi kwenye varanda yangu kama vile stara nyepesi. Fihi tamathil, lakini kwenye hiyo qiram, kwenye hilo pazia yani kuna tamathil, kuna michoro michoro, kuna picha picha. Falamma raahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana Mtume alipoona lile pazia na yale mapicha picha, hatakahu watalawana wajhuhu Uso wake ulibadilika, alafu akachafua chafua zile picha. Waqala, na akasema, ya Aisha, ewe Aisha, shaddu nnasi adhaban inda Allah yawm alqiyama, watu watakaoadhibiwa adhabu kubwa nzito mbele ya Allah siku ya Kiyama, alladhina yudahuna bikhalqillah, ni wale ambao wanatafuta kufananisha na uumbaji wa Allah na viumbe vya Allah. Yani tamathil, kutengeneza na kuchora hayo mapicha ni kama vile unataka kujifananisha na uumbaji wa Allah. Kwa hiyo adhabu kwa yule anayefanya hivyo ni kali mno. Wachonga vinyago hao, wachora mapicha na mfano wake, na ndicho alichokiona Mtume kwenye pazia lililotundikwa na Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Kwa kuwa ni jambo ambalo halifai kisheria kubandika mapicha, Mtume alikasirika na hasira zake zilionekana kadhalika kwenye uso wake. Watalawana wajhuhu, na uso wake ukajaa rangi nyekundu, ule hasira. Maana mweupe akikasirika anakuwa mwekundu, na mweusi akikasirika anakuwa na rangi ya kijivu kijivu, anakuwa kama kobra. Kwa hiyo ala kulli hal, Mtume rangi yake ikabadilika, na inapobadilika inakuwa kana wajhu yahmar inda alghadab, kuonyesha kwamba ni kitu ambacho si sawa, na Mtume alikuwa anakasirika katika yale ambayo si mambo ya sawa. Ashahid min hadha ghadabuhu alayhi salatu wassalam indama intuhikat hurumatillah. Tunaona hasira za Mtume alayhi salatu wassalam pale ilipovukwa mipaka ya Allah azza wa jalla. Fa fil hadithi jawazu alghadab idha intuhikat hurumatu ash-shar'i, inafaa kukasirika, bali inapendeza pale ambapo mipaka ya Allah itavukwa. Lakini kadhalika min fawaidi hadha alhadith tahrimu at-taswir واستعماله, haramu wa kupiga picha, kuchora na kuchonga pamoja na kuzitumia hizo picha. Kama tunavyoona kwenye baadhi ya maeneo, unaweza kwenda tu kwenye nyumba ya mtu kachonga mwenyewe kinyago chake cha kama ni scorpion, kama ni lion, kama ni cheetah, kama nini, kaeka hapo. Mwingine ofisini kabisa, juu ya meza pale unaona kuna sanamu la farasi ofisini, anaweka hapo juu ya meza. Kila siku linafanyiwa usafi, linapigwa polish, linafutwa futwa vumbi. La nini ile? Nakwambia kwa ajili ya kupamba tu ofisi. Si akalete tu farasi amweke pale ndani. Ya nini aweke mbao wakati farasi wanapatikana? Bora mlete farasi, itakuwa kheri kuliko kuleta hili sanamu la farasi. Kwa hiyo kufanya hivyo ni haram, na hii ni ada ya wale wasiokuwa Waislamu. Leo tukomee kwenye hii hadithi ya pili. Zimebaki hadithi mbili nyingine kumalizia, lakini muda tayari umesha taraddad. Kesho insha Allah taala tutaanza na hadithi ya 650, bimaana hadithi ya tatu katika mlango, tuendelee na nyingine, na kama muda utaruhusu tuingie vile vile kwenye mlango unaofuata. Hadha wallahu taala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.